Hello, mambo vipi mwana michezo popote ulipo, karibu tena kwenye media hii ya The Tanzanian Sports Journalist. Kama hii ndio mara ya kwanza kutufuatilia, basi ni kuombe ufanye kitendo cha kusubscribe YouTube channel hii ili moja kwa moja uwe wa kwanza kupokea zile update zote za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na taarifa kubwa ya kimichezo kwa sasa ni kutoka kunako mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League Young Africans ambao leo wamemtambulisha mchezaji wao mwingine mara baada ya kumtambulisha Moussa Balla Conte. Safari hii wamekwenda kumtambulisha left foot magician kutoka katika kikosi cha Tabora United OFFEN CHIKOLA, ambapo mwamba huyo ameweka kandarasi ndani ya kikosi cha Young Africans. Ikumbukwe katika kile kipigo cha Young Africans alichokutana dhidi ya Tabora United katika msimu wa 2024 2025 katika mzunguko wa kwanza, alikutana na kipigo cha mabao 3-1. Sasa yale magoli mawili ya Tabora United kati ya matatu yalifungwa na OFFEN CHIKOLA ambayo yalimtesa sana mlinda mlango wa kimataifa wa Mali Djigui Diarra. Sasa safari hii left foot magician huyo OFFEN CHIKOLA sasa anakwenda kuwatumikia Young Africans na atakwenda kuwatesa magolikipa wengine tofauti na Djigui Diarra ambaye anamjua vyema OFFEN CHIKOLA, ambapo katika mchezo huo wa ligi kuu niliyotoka kukwambia wa Young Africans alivyopoteza mabao 3-1, OFFEN CHIKOLA ndiyo aliyekandamiza ama aliyepigilia misumari ya moto miwili katika mchezo huo. Sasa left foot magician huyo OFFEN CHIKOLA sasa anakwenda kuwatumikia Young Africans. Kwa OFFEN CHIKOLA kwenda kucheza ndani ya Young Africans ni hatua kubwa kwa upande wake ambayo ameipiga OFFEN CHIKOLA katika msimu wa 2024 2025. OFFEN CHIKOLA amekuwa katika performance nzuri, ndio maana hata Young Africans wenyewe wameamua kumsajili OFFEN CHIKOLA. Sasa huo ni usajili wa pili ambao Young Africans wameutambulisha. Watatu ni wa Mudathir Yahya Basi ambaye ameongeza miaka miwili ndani ya kikosi cha Young Africans. So endelea kufuatilia media hii ya The Tanzanian Sports Journalist kwa habari mbalimbali za kimichezo. Nikwambia asante sana mwanamichezo na nikutakie siku njema hapo popote ulipo.